Ni katika hafla ya uzinduzi wa mashindano makubwa ya kuhifadhi Quran Afrika yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma, ikiwa mwaka huu ni ya 22. Hafla hii ilifanyika hapa ndani ya ukumbi uliopo kwenye hoteli ya Hyatt Regency Dar es Salaam. Hafla hii ilihudhuriwa na watu wa kutoka kada mbalimbali wakiwemo masheikh pamoja na viongozi wa serikali, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah. Ilipambwa na mashindano ya kusoma Qur'an kwa wazee, ambapo mzee Nurdin aliibuka kidedea.
ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا.
Akizungumza katika hafla hiyo, mwenyekiti wa Al-Hikma Sheikh Nurdin Kishki ameeleza lengo la kuandaa mashindano hayo kwa miaka 22, ambapo kwa mwaka huu yatafanyika Aprili 17.
Kwa nini tunafanya mashindano ya Qur'ani? Pengine kuna watu hawafahamu maskini. Pengine kuna watu wanafahamu au wanadhani ya kuwa mashindano haya labda ni miradi. Wapo watu kama hawa. Lakini leo nitumie fursa hii niwathibitishie Waislamu na Watanzania kwa ujumla, tunafanya mashindano haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo kuu la kuanzishwa mashindano haya si Al-Hikma Foundation wala si Aisha Sururu Foundation na wala si Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar, ila lengo ni kuirejesha jamii irudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu chenye kila kitu ndani yake, na mwenye kukisoma akakihifadhi akakifanyia kazi, bila ya shaka, licha ya kuwa mcha Mungu na wali wa Mungu, atakuwa pia raia mwema. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaandaa mashindano haya ili kuleta mwamko wa Kiqur'ani katika rika zote. Niseme ya kuwa jamani, mtetezi ni Qur'ani tukufu, na kwa mtetezi ni uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa, tarehe 17 mwezi wa 4. Anayetaka Qur'ani iwe loya wake siku ya Kiyama, Qur'ani isimame katika mahakama ya Mungu kama mwanasheria wake na wakili wake, Qur'ani isimame naye bega kwa bega na imtetee. Tukutane kwa mtetezi tarehe 17 mwezi ujao, mwezi wa 4.
Aidha, Sheikh Kishki amewataka watu kutoka sehemu mbalimbali kuhudhuria mashindano hayo, kwani kwa kufanya hivyo watapata fadhila zilizopo ndani ya Qur'an.
Kwa kuwa tunaamini asilimia zaidi ya 90 ya Waislamu wa Tanzania tutafunga insha Allah katika Ramadhani hii, tutakuwa tumempata mtetezi mmoja, lawyer mmoja, wakili mmoja na mwanasheria mmoja, tutakuwa tumembakisha wa pili ambaye ni Qur'ani tukufu. Kwa hivyo tuwahi kwa mtetezi, tukutane kwa mtetezi tarehe 17 mwezi ujao wa 4, siku ya Jumapili. Na kwa taarifa tu, hakuna kiingilio, ni bure kabisa.
Mbali na hilo, amebainisha kuwa mafanikio yote yaliyopo kwenye mashindano hayo ambayo kwa mwaka huu ni ya 22 yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na mchango unaotolewa na Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi.
Nitoe pongezi za dhati kabisa kwa mzee wa Qur'ani Alhaj Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili Dr. Mzee Mwinyi. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amweke. Ni mzee ambaye siri ya mafanikio yake ni Qur'an. Mashindano haya ya Al-Hikma ambayo mwaka huu ni mwaka wa 22, mlezi wake ni Mzee Mwinyi. Na tangia yaanze alikosa mwaka mmoja tu na alikuwa nje ya nchi. Popote pale alipo nimpongeze yeye, lakini pia nimpongeze mtoto wake, mwanaye mpendwa Dr.
Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar.
Kwa upande wake, mgeni rasmi Mheshimiwa Hemed amepongeza taasisi ya Al-Hikma kwa kuyaandaa mashindano hayo, ambapo amebainisha kuwa taarifa za mashindano hayo zimetapakaa kila kona.
Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kuandaa mashindano haya makubwa, si kwa Afrika tu bali kwa dunia nzima. Taarifa ya mashindano haya ya Afrika zimeenea kila pahala ulimwenguni kwa jinsi Waislamu wanavyojitokeza kwa wingi kuungana na waandaaji wa mashindano haya kwa kuwashuhudia vijana wetu wa Kiislamu kwa namna ambavyo walivyokihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, na kwa ushahidi wa wazi kabisa tumejionea wenyewe ni kwa jinsi gani vijana wetu hawa kwa namna wanavyoshajihika katika kusoma na kuhifadhi Qur'an. Kwa hakika mashindano haya ni ya kupigiwa mfano. Hongereni sana.
Aidha, amewasilisha salamu kutoka kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye amesisitiza kuwa bega kwa bega na waandaaji wa mashindano hayo ili kuhakikisha yanafanyika kwa ubora kila mara.
Wakati nimekwenda kumwomba ruhusa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kwa kumwambia kwamba siku ya leo nitakuwa Dar es Salaam kuhudhuria katika shughuli hii, aliniambia unapokwenda nipelekee salamu zangu za dhati na waambie kwamba tutaendelea kushirikiana, kusaidiana na kutumia juhudi zetu zote kuhakikisha kwamba suala hili linaendelea kufanikiwa kwa kipindi chetu chote.
Hafla hii ilihudhuriwa na washeikh mbalimbali ambao nao walitoa maneno yao.
Sisi tukizungumza katika kazi hii tuna kila sababu ya kuzungumza chochote kile. Sisi wakati tunaanza mambo haya ilikuwa kumpata mtu mmoja aliyehifadhi juzuu 3 ilikuwa tabu. Tabu kabisa. Kumpata kijana kahifadhi juzuu 3 tabu.
Lakini tunawashukuru wazee wetu vile vile ambao watu wazima, lakini mkatukumbusha Qur'ani, mkatukumbusha mmoja alisoma kwa anghami na makamati, kwa hiyo ile imetufurahisha vile vile, inatupa motisha sisi ambao tuko katika hali hii.
Kwa sababu watu wazima wao wanapaswa hii Qur'ani wao washaipitia sana. Tukiwa wamemaliza ilikuwa wamepitia mara kadhaa. Ingekuwa vijana wamehitimu ndio mara ya kwanza, ya pili, kulikuwa na sababu za kuwa waoneshwe. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba watu wazima mtakuwa mmeizoea sana hii Qur'ani kuliko hata vijana, kwa sababu toka mmemaliza madrasa mshaipitia mara kadhaa.
Kwa upande wake, mshindi alikuwa na haya ya kusema.
Wallahi, katika raha
Kina mama, tunakuombeni twende kwenye karamu ya chakula.
niliyojisikia ni raha kubwa mno sana tena sana.
Naomba mumfuate mmoja wangu Ismail mwenye kizibao chekundu.
Yaani yote hata ukinikabidhi ghorofa kubwa silioni kama kwangu mimi ni bora, lakini hili ni bora kabisa kwa sababu nakwenda kuona mahala ambapo Mtume sallama ndipo alipolala.
Kina mama.
Mohamed Mdosi, Africa TV, Dar es Salaam.